Ya he, oh ya he, morigwa ela edende ngomenyi. Oh ya he, oh ya he, morigwa ela edende, emorigwa ela e, emorigwa ela e, emorigwa ela e, emorigwa ela e.
Aye, morigwa ela dende ngomenyi. Dende ngomenyi. Hola, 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 hola.
Odabango Citizen ye, dabango Citizen ye, magana diende, magubacho, Jamila kwa bangwa e, ola kuba kwa bangwa e, Joyce kwa bangwa e, Kitete kwa bangwa e, dende ngomenyi.
Dende ngomenyi. Dende ngomenyi. Dende ngomenyi. Dende ngomenyi. Dende ngomenyi. Dende ngomenyi. Dende ngomenyi.
Oya mkoloni hoyo, oya mkoloni hoyo, vindo vameli nyini mgulu na tindi na mdanda e, oyo mkoloni hoyo.
Oyo mkoloni oyo.
Loli
Oyo mkoloni oyo.
luna tindi na mdanda e, oyo mkoloni hoyo, oyo mkoloni hoyo, oyo mkoloni hoyo, vindo vameli nyini mgulu na tindi na mdanda e, oyo mkoloni hoyo.
Oyo mkoloni oyo. Oyo mkoloni oyo.
Loli
Oyo mkoloni oyo.
vindo vameli nyini mgulu na tindi na mdanda e, oyo mkoloni eh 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 eh, oyo mkoloni eh eh, oyo mkoloni eh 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 eh, oyo mkoloni hoyo.
Oyo mkoloni oyo.
Ndarwaya matunda ndarwaya, ndarwaya matunda ndarwaya, vindo vameli nyini mgulu na tindi na mdanda e, ndarwaya matunda ndarwaya.
Derwaya matunda derwaya.
Loli
Derwaya matunda derwaya.
vindo vameli nyini mgulu na tindi na mdanda e, ndarwaya matunda ndarwaya, ndarwaya matunda ndarwaya, ndarwaya matunda ndarwaya, vindo vameli nyini mgulu na tindi na mdanda e, ndarwaya matunda ndarwaya,
Matunda derwaya. Derwaya matunda derwaya. Derwaya matunda derwaya.
ndarwaya, vindo vameli nyini mgulu na tindi na mdanda e, ndarwaya matunda eh eh
Derwaya matunda derwaya. Derwaya.
eh eh, ndarwaya matunda eh eh
Derwaya. Derwaya matunda derwaya.
eh eh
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 Derwaya matunda derwaya matunda derwaya.
eh eh
Derwaya matunda derwaya.
eh eh ndarwaya.
Derwaya.
Emwakingo yango ya hoya he, emwakingo yango ya hoya he,
Makingo yango ya.
emwakingo yango ya hoya he, emwakingo yango ya hoya he,
Makingo yango ya. Makingo yango ya.
emwakingo yango ya, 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 emwakingo yango
Ya. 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 Hola, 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 hola.
ya hoya he.
Chezaje?
Nderwaya matunda nderwaya, apa nderwaya matunda nderwaya, vindo vameli nyini mgulu na tindi na mdanda e, nderwaya matunda nderwaya.
Acheza nayo. Ivara matunda. Ngoza sasa.
Asante sana mpenzi mtazamaji, hao ni wanacheza densi wa kitamaduni ya Kitaita.
Naam, naam. Naam, bila shaka ni mama zetu ambao wanataka kutufunza kuhusu mila na utamaduni wa Kitaita. Karibu sana katika studio zetu za SemaNaCitizen.
Asante.
Hebu mtueleze kwanza kikundi chenu kinaitwaje, kinatokea wapi, alafu ndo tuzungumze kuhusu mila na tamaduni.
Naam,
Kikundi chetu kinatokea sehemu ya Kibera ambapo ni Wataita wote tulikuwa tumeanzisha kutoka 1989 tukaanza, alafu watu wakaja wakasambaratika kidogo. Waliposambaratika sisi tukasema hapana, bado sisi ni wamama na tunabidi tutafute vile tunaweza kujisaidia na tuendeleshe hii kikundi, kwa sababu tulikuwa tunacheza na wabunge wengine wakubwa kama kina Madoka, kina Mungatana, ni watu wanatuelewa, na kina marehemu Darius Mbela.
Jaribu tukuleta karibu.
Hao ni watu tulikuwa tunacheza na wao. Sasa wakati walipoenda, wengine walipoachana, sisi tukasema hapana, sisi lazima tuendelee na hii ngoma yetu, kwa sababu saa ingine huwa inatuinua.
Sasa kwendwa umuhimu wa mtu kujua kuhifadhi mila hii ya Kitaita, mtu ambaye anatoka Taita, umuhimu wake wa kuweza kuhakikisha kwamba asahau anakotoka, asahau ni ipi manufaa ya hii mila kama Wataita, kwa wale vijana Wataita ambao wanaangalia lakini hawapendi hizi mila, ama labda wana kwamba hizi mila zimepitwa na wakati na mambo kama, mngeweza kuwashauri vipi?
na tamaduni.
Tunawashauri kwa sababu mwacha mila huwa ni mtumwa. Ni sheria, hata kama tunaingia kidijitali kidogo, lazima tukumbuke mahali tumetoka. Juu si vizuri kukimbia pele mbele unaenda na unasahau penye ulitoka. Kwa hiyo ndo tukaamua acha bado tukumbukange hii ngoma yetu, kwa sababu huwa inatufundisha maneno zingine vizuri. Kama tukiitwa kwa sherehe za harusi, huwa tunaimba mpaka watu wanauliza na nyinyi mmetoka wapi? Sisi tunawaambia sisi ni Wataita tu, tunakaa Kibera, lakini hii ndio ngoma yetu tuliona tuchezaji, kwa sababu huwa tunaalikwa hata kwenda kuimba kwa maharusi. Yeah.
Umuhimu wa ngoma hizi zenu na nyimbo za kitamaduni katika mila na desturi za Kitaita ni ipi?
Najua kama sana sana tukiitwa kwa harusi tunaambiwanga tuimbe tu hizi nyimbo za Kitaita ndio watu wakumbuke penye tulitoka na ndio watu wanafurahia, kwa sababu anasema sasa tukiimba hii nyimbo zetu za Kitaita tunakumbuka, kwa sababu kuna zingine zilikuwa ni nyimbo za sherehe katika harusi. Sasa watu wakisikia vile wanasema yes, sisi ni Wataita kamili. Yeah.
Sema kitu ni jambo zuri zaidi kwani kwamba nyinyi kuweza kupatikana kwenu mko hapa, lakini mna watumbuiza watu sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Na bado mnajua mbali na mziki mnajua umuhimu wa mila za Wataita.
Yeah, tunajua.
Na wale ambao hawafuatilii umuhimu wa mila hizo unaweza washauri vipi na ambao wanatizama? Ukiangalia katika ile runinga unaweza waambiaje wale ambao, ama ukiweza kuangalia runinga ile kamera pale, unaweza waambiaje wale watu ambao
Kwa kule nje na unajifanya wa dijitali sana.
kama kina Mwashigadi ambao tuko nao hapa lakini hawazipendi mila, unaweza waelimisha vipi?
Inawaelimisha sababu ni watoto wetu. Lazima tukumbuke pahali tulitoka, na hizi nyimbo tunapoziimba huwa zinatufundisha kulingana na vile mababu na manyanya zetu walikuwa wanafanya, na kwa hivyo hatuwezi wacha sana. Iwapo tunaingia kanisani kweli tunaimba, lakini ikifika wakati tena tunakumbuka tamaduni zetu, sheria tuzifuate, kwa sababu hata mimi naelewa kuna watoto wengine hata ukiwauliza chakula chetu cha kitamaduni ni gani hawajui, kwa sababu wamama wameingilia tu hii ya kisiku hizi sana.
Na ni ukweli kwamba chakula chenu cha kitamaduni kile ambacho kinaenziwa sana Taita ni kabeji.
Hapana.
Ni kipi chakula hicho?
Sio kabeji?
Chakula chetu cha kitamaduni chenye tunapenda, hata tukienda kwa maharusi huwa tunakipika. Saa zingine hakuna yule mtu anaitwa apike, tunaambiwa nyinyi wenyewe ndio tunataka mje mtupikie. Kuna wakati hata niliitwa nikaenda kupika kwa harusi nyingine, nikapika hiyo chakula yetu ya kienyeji ambaye ni maharagwe, uchanganye na viazi tamu, uponde ponde kando. Uweke ingine ya maharagwe na mihogo, uponde ponde. Na hiyo haikarangwangi, unachemsha tu na unaweka tu chumvi. Sasa unakula, inaitwa kimanga.
Zaitwaje? Kimanga.
Kimanga. Hata nilishangaa wakati hiyo nilienda kupika kwa hiyo harusi. Watu waliacha ile mapilau ilipikwa na machapati na mastiu nini nini, wakimbilia kimanga kwa sababu ni kitu tamu, haina chochote, ni chumvi tu.
Wakimbilia kima. Na
Wanauliza umekaranga? Hakuna kukaranga, ni chumvi tu.
hiyo ndio siri wanasema kwamba huwezi ona mama kutoka Taita ambaye anapokuwa anazeeka hana sura ya mtoto. Sijui kama ushasikia hiyo kauli. Wanasema kwamba wamama wengi wanapozeeka bado
Iko hivyo.
Hawaziki.
Hey.
wanakaa kama miaka 18, 18 hivi 10.
Hiyo ndio maana, kwa sababu hatutumii mafuta sana. Alafu kuna mboga ingine tena ile huwa tunapenda kuipika sana. Lakini nikiipika hapa Nairobi naambia, madhe, wewe unakula matawi ya sungura. Naambia hii si matawi ya sungura bwana. Hii ni mboga tamu. Nikipika namwambia kunja tu, kuja uonje, usikie.
Hayo matawi ya sungura yaitwaje?
Ndio mboga inaitwa mchunga uchungu, huwa ni kali lakini ni tamu. Ati ndio unaona watu wa kosti sana. Hakuna wale wanasumbuka na pressure zaidi, kwa sababu hiyo mboga saa ingine nimeichemsha na kunywa supu kwanza.
Aha.
Ndio hiyo ingine nikarange kama mboga yangu ya kukula na sima, ama tutumie kinairobi ugali, lakini ugali sisi tunatumia sima. Sasa hiyo mchunga uchungu sana sana hapa Nairobi tunaipitanga kwa barabara, mtu akinipita nikimchuna namwambia ah, kwanza siku moja mwingine akaniuliza, na wewe madhe, mbona unachuna hii uko na sungura?
Natumia sima.
Nikamwambia he, tuko na sungura mingi kwa nyumba. Kwa moyo nasema ungejua mimi mwenyewe ndio sungura. Akaniambia uko na sungura, hata yeye akanihadithia akaniambia, mimi mama sungura zangu zilikula na umbwa. Akamwambia basi mimi niko na zangu. Kwa moyo nasema haleluya, mimi ndio sungura mkubwa.
Tuweze kujitambulisha kwa majina labda pengine kabla ya kumaliza majina yako, alafu mpe mwingine kuweza kumaliza majina yako.
Majina yangu naitwa Skola Masai na huwa siku zote nashindanga nikifanya kazi Kenyatta Market, salonist.
Sasa nampishe.
Kama mrembo wako hapa amenisikia kuja nitafute.
Haya.
Seme kitu.
Kwa majina ni Joyce Mterengo.
Na mnakaa tu kama mna miaka 20, kunaonekana hii mboga inafanya kazi, eh?
Mchunga uchungu.
Tuko na 50 na kuendelea.
Mchunga uchungu.
Hiki ni kikundi chetu.
Sawa sawa.
Na mimi kwa majina naitwa Violence Kiteto, na mimi ni mfanyikazi wa kupelekea watoto mboga shuleni. Na mimi ninafurahia kwa sababu tumekuja hapa
Mchunga uchungu.
Aha.
na tuje tuelimishe mambo yetu ya kienyeji.
Aha.
Wakati wa zamani za kale zile tulikuwa manyanya zetu wanatuambia wacheni na wale wanakula mikate, wanakula maandazi, wacheni nimtengenezee chakula kitamu kenye ambacho kinaweza kuwajenga mwili. Na hiyo chakula inaitwa kipunde. Ni mahindi machanga alafu unachukua ile majani ya mahindi. Sasa inasagwa na mawe.
Mawe.
Kikwetu tunaita nini?
Sawa sawa.
Sasa ukiweka hiyo, unaweka hiyo mahindi mabichi hapo, kuna ile chungu sisi kitaita tunaita nyungu. Unaweka ndani, unafinika, inaiva vizuri. Asubuhi una haja ya kwenda kununua mkate, mnakata kwa meza kwa hiyo slesi, kila mtu anakula anasikia vizuri.
Songa mbele, asante sana kuweza kutuibia siri. Kwa majina aweze kujitambulisha na
Mimi naitwa Rose Makio.
Aha.
Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Hata hivyo muendelee tu na kutuita tukuje tuonekane huko.
Bila shaka.
Shukran sana, shukran sana, shukran.
Kwa majina naitwa Jane Shari na nimefurahi kufika hapa, na kazi yangu huwa nafanya jua kali ya kuzungusha maleso na vikoi na kila kitu.
Aha. Shukran sana. Tuweze kupata mpiga ngoma pia aweze kututambulisha.
Kwa majina naitwa Jamila Mwasaru. Mimi ni Asela wa Kibera. Nikiitwa popote nipige ngoma yangu mimi hupiga. Mimi ni mama mjane, nakaa na watu wangu mtaani. Nashukuru sana kuniita hapa Citizen na naomba mzidi kuniita Citizen tena. Nashukuru sana.
Shukran sana, asante sana. Kazi unaiweza. Na sisi kwetu tunasherehekea pia vile vile nyinyi kwa kuja na kuweza kutufunza mengi katika siku ya leo. Hassan Mugambi, kabla tuende katika mapumziko, tuweze kuzungumza na DJ Shaniza hapa ambaye ameweza kufika. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Kwa salama salmin. Watu wanataka kuweza kujua kabla kuweza kuanza, wataka kuweza kujua kabla tuanze kuenda kwa mapumziko, DJ Shaniz ni nani, anapatikana wapi na anafanya vitu gani, na kwa binti mrembo kuweza kuingia katika masuala ya muziki ilikuwaje kwaje?
Haikuwa rahisi.
Kuweza kutumia.
Kwa majina inaitwa DJ Shaniz, the Hype Queen.
Ngoja tu kidogo.
Napatikana huko Nairobi na freelance. Mi ni mfanyi biashara, nauza nguo za wanaume.
Unauza nguo za wanaume.
Yes.
Tuseme kitu kwa hiyo mara nyingi unapatikana wapi unapokuwa unatumbuiza? Ni kama
Na freelance lakini niko na nachezanga place inaitwa Breeze Bar on Thika Road every Saturdays.
kila Jumamosi.
Yes.
Ni mpango huo Hassan. Tutakuwa tunaenda kwenda kuona
Bila shaka.
Karibuni.
DJ Shaniz akifanya vitu vyake. Tutakuwa tunazungumza naye kwa kirefu baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa kweli tutakuwa tunaungana naye kila siku ya Ijumaa kuweza kufanya vitu vyake katika mziki. Kwa sasa hivi nafikiri tuweze kumwaga mama alafu tumwache DJ afanye mambo yake, sio?
Kwanza kabisa tueleze jina lake, alafu na jina la kikundi ambalo analo, alafu Mziki mmoja wa kutumalizia.
Asante. Kwa majina naitwa Abigail Mwemba. Pia mimi ni mjane, lakini mimi kazi yangu sana sana huwa nafanya ya beadwork. Kama kuna kikapu kingine pale kinang'ara mzuri kimewekwa bendera ya Kenya. Hiyo ndio kazi yangu ya mikono nafanya na mimi bwana, wacha tu.
Na wewe ni mchangamfu. Machachari, machachari.
Lazima bwana. Kwa sababu ukiwa mjane na ukiwa uko chini sana, maisha yanakushinda. Sasa ile uchangamke na ujue vile utatafuta usaidie jamii na iendelee kukua vizuri.
Bila shaka. Haya, ngoma hiyo ya mwisho.
Asante. Ngoma hiyo, haya.
Tupige ngoma, tupige ngoma alafu tuwatakie kila la heri na tutaweza kualika siku zingine kuweza kuendelea.
Asante.
Tunamalizia hapa na ngoma moja, tukirudi tuweze kuwapa baadhi ya taarifa ambazo tunaweza kuandalia. Twende kazi.
Sasa ngoma.
Twende kazi.
Ngoma kuja ni mwisho.
Opposite sasa.
Hiyo ngumu. Ngumu.